Rais, kauli yake ndio kubwa zaidi. Lakini tunachomwambia tu, tunachomkumbusha rais kwamba ikitokea Mtanzania yeyote kwenye kijiji chochote nchi hii, kwenye mtaa wowote, akifa kwa njaa, lazima rais aubebe huo mzigo. Na katiba imeweka utaratibu wa kisheria. Ibara ya 46A ya katiba inasema bunge linaweza kumshtaki rais. Na moja ya makosa ambayo rais anaweza kushtakiwa nayo ni kudhalilisha kiti cha urais. Rais ambaye anawatisha wananchi, rais ambaye anawaambia wananchi kwamba serikali haitafanya chochote, rais ambaye anawaonea wananchi wake, rais huyo anadhalilisha kiti cha urais. Kwa sisi mjadala wa njaa tunaufunga, na tunaufunga kwa kumwambia rais kwamba akitokea Mtanzania yoyote amekufa kwa njaa, twapeleka bungeni hoja ya kumshtaki rais kwa sababu amekiuka kiapo chake ili aondolewe madarakani.